Umetoka home saizi direct kwa kuja hapa ama maybe ulikuwa una pass ukasema tu acha ukama? Mimi unajua
Ah, nimetoka home direct.
Home direct. Na mbona hukunipigia simu kwamba unakuja?
Sasa like sikuwa okay, sikuwa juu jana niliacha Lindah akikuja. So like sikuwa nilikuwa na maybe yako. Sikuwa sure.
Kwani Lindah hajarudi kwa home? Hajarudi kwa home?
Ah, yuko home.
We, kumaanisha kwa around. Is there, unajua mimi kuna something sielewi. Si unaelewa mimi saizi niko tu na chenye yani issue yenye mimi na go through. Unajua? Na jana kuna something ili happen yenye mimi sikufurahia. Mama ako home.
Mama ako home.
So kuna kitu inaendelea, sijui kama kuna uko unajua hiyo story.
Hiyo story yenye Ann, Lindah na mama.
Kwa hivyo unajua.
Eh.
Hebu niambie nini inaendelea kati ya hiyo familia yenu, because I don't understand. Sijui penye Anna ako, mimi nataka nijue Anna ako wapi.
Kwanza mtoto ako wapi?
Mtoi ama wewe pia ushaanza kuja kuniuliza mambo na mtoto penye yako.
Hapana, sasa si ni
Unajua ngoja, Lindah pia alikuja kuniuliza mambo na mtoi ako wapi. So wewe pia saizi umekaa mtoi ako wapi?
Mimi okay, si ati nimekuja kwa ubaya, mi nakuuliza tu mtoto ako wapi. Like najali kuhusu mtoto. Juu si nimekwambia najua hiyo story.
Oh.
Sasa kwanza lazima nijue mtoto ako aje.
Nitajuaje kama maybe umetumwa?
Ah.
Cause kama Lindah hajaenda home, kumaanisha ako tu within. So maybe wewe pia there's something inaendelea. Cause kama story unajua, mbona jana Lindah hakuja, wewe pia unakuja leo?
Mimi nimekuja ndio tuongee na wewe na plus nijue venye mtoto wako. Mi nilikuwa na
Unataka kuongea na mimi kuhusu?
si nikuulize like mi ni shemeji na kuja kuangalia venye uko.
Wewe ni shemeji, najua wewe ni shemeji, lakini unajua sister yako hayuko, sister yako sijui penye hapo. Ako na siri nilijua jana kwamba sister yako kuna mali yako. But sasa wewe since uko na kina Lindah, Lindah ni ya your sis. Mbona sasa msiniambie ukweli penye sister yenu wako?
Okay, let me tell you something. Yes, Lindah ni sister yangu. Lakini okay, vitu ni different kwa like tukiwa kwa nyumba vitu ni different.
By the way, hebu niambie kwanza, unajua nimekuwa nikiuliza huyu Lindah. Unajua wewe na Lindah amkai amfanani, but sikuwa nataka kuuliza hiyo swali because mamako anakuwaga mkali. Sikuwa nataka kuuliza hiyo swali. So mimi is there something yenye ninafaa kujua? Hata kama mimi unajua sinaga hiyo time ya kuuliza mambo na home kitu kama hiyo.
Anakukwambia. Okay. Sasa ni like mimi na Ann ndio like so Lindah ni sister yetu mkubwa. Like before mamangu akuwe married kwa babangu alikuwa na Lindah. Ndio sasa like after akakuwa married ndio sasa like sisi mi na Ann. So mi na Ann ni sisters from the same father.
Wewe na Ann ni sister, same father, same mother lakini.
But
So tuseme in short Lindah baba yenu si babake Lindah.
Eh.
Oh. So hebu niambie nitapata aje Ann?
We,
Kama ni kweli umekuja hapa hivi na issue ingine ama ni nini imekuleta kwangu sana sana tuseme.
kusema ukweli kenye imenileta hapa, okay, ni mi sifurahi venye like home vitu ziko and
Ufurahi venye vitu ziko as in kiaje? Maybe hebu nieleze juu I don't trust that family by the way. Mi siwa trust nyi wote including wewe.
anyways, kublame.
By the way, mimi sure mimi napitia shida sasa, unajua mimi ndo niko na mtoi. Na mimi sasa ndo saizi mimi ndo mama, mimi ndo baba. And the things is sio rahisi kulea mtoto mdogo mwenye alikuwa ananyonya. Imagine mamake ameenda na jana ndo nimejua siri zote kwamba there is something hiyo familia yenu mko na msichana, huyo msichana.
Okay, usiseme ati specifically familia yetu. Kuna wenyewe okay, like mimi na babangu, babangu actually ako ajui like anything yenye ina happen.
Babako ajui chenye ina happen.
Yeah, like ako tu, yeah, ako na familia but ajui kenye ina happen. So hapa ni like pia mimi mwenyewe nime find out. That's why nimekuja kukwambia. Hiyo ni another reason yenye imefanya nikuje hapa. So wenye wanajua pali
So umefind out kwamba kuna something inaendelea.
Between my mom na Lindah. So that's why nimekuja hapa kukwambia. Okay, nimeona like si poa kenye wanafanya.
Seti
So nikatoka home in which mama juu niko hapa, nimekuja kukwambia.
So tuseme in short, eh? Tuseme plan yote ni mamako na Lindah wameplan.
Eh.
Waliplan nini? Hebu niambie kama ni kitu najua juu. Though mimi si nasema sita kutrust vile, but just tell me, maybe naweza nikakuelewa.
Sasa like bado hadi venye naongea trust.
No, just We niambie tu, mimi hata siwezi kutrust vile, but niambie tu.
Okay, so Lindah na mam, okay, Lindah anakutaka wewe from before hadi nini Ann. So like venye mlianza ku date na Ann and then mkifika hapa pale hadi mko na mtoto. So kwa Lindah like iko poa. Sa hiyo and then mama anakuanga accomplice wake kwa kila kitu. Sa ikuwa furahisha watu wawili. So waka agree ex wa Ann wakamleta kwa mix, wakamwambia that akuje, wakampea kitu. Okay, hii nilisikia like wakiwa nini sitting room hivyo. Wakampea kitu akuje ape Ann and then walale na Ann and then like waka make sure.
Oh, so ni kitu alipewa akuja pe Ann. So ni kama dawa ama kitu kama
Cause obviously pia Ann anakupenda, in which hawezi fanya hivyo akiwa sawa. Sasa ndio wakanini waka make sure like wali okay stage time and everything na kuistage waliweka tu vizuri in which we ukakuja ukawapata hivyo. Sasa we venye ulifukuza Ann, hiyo ilikuwa na seme tu plan yao ulifanya ika succeed. Ni venye at that time singekuja pia mimi nilikuwa nashughulika na class na stuff. Sasa singekuja. Sasa ndio like nini after ukafukuza Ann, Ann aka nini pia okay pali yako Ann sahi afurahii like si ati yako nini afurahii hapo pali yako but haiwezi toka.
So tuseme hizi story zote unaniambia umekuwa ukisikia na huwezi nipigia simu ama nini inaendelea? 'Cause I don't understand pia hapo bado. Naona tu ni kama wewe pia unani
Nilipoteza contact.
Ulipoteza contact.
Na nika change number.
So Ukachange number. Sasa saizi ndo najua kuja kuniambia hizo story.
Juu pia okay, jana Lindah akikuja hapa, hiyo ilikuwa mam ndo amemtuma. Si alikuja na bag yenye iko na manguo.
Na yeye Ehe, yeye mwenyewe aliniambia si mama alimtuma, yeye amejituma yeye mwenyewe. Imagine.
Hii ni kitu yenye kila kitu wanafanya enye maybe hadi sahii mama anajua pale Lindah ako. Si wengine hatujui but mama anajua.
So anajua penye Lindah ako.
Anajua obviously.
Lindah hajarudi home.
Lindah yuko home.
Na nini wanataka? Mbona wana force ni kuna something, maybe kuna something inaendelea. Mbona wanataka nioe Lindah?
Kenye wanataka ni ukuwe na Lindah ana like anyway, mama hapendi Ann. Juu tuseme ile yenye unataka mtoto wako, kuna venye unataka mtoto wako akuwe but unapata kwa like ako different. Sa hiyo. Sa kwa nyumba yetu like tuko mimi na Ann tuko na dad and then Lindah ako na mom. Sa inakwanga tu like vita kati yetu. So sahii mama anataka wewe ukuwe na Lindah. Ndio saa like Ann abaki hivyo. Maybe in future atapata mtu.
Na mbona wana insist nipeane mtoto? Kuna siri gani yenye inaendelea ama wanataka kwenda kufanya mtoto nini?
Hapana, wanataka kupea like kuna ukishachukua Lindah sasa okay like tuseme tu Lindah hataki anything enye inahusiana na Ann. So hiyo ni kaa watakuwa wametoa like everything enye inahusiana na Ann kwako waingize Lindah. Sasa ukiwa na Lindah mnaanza fresh.
Na mimi niliambia Lindah mimi simtaki. Sasa mbona wana force? Juu wanasema sijui kama sitaki Lindah kuna something itafanyika mbaya. Ni nini mbaya? Ni nini mbaya na hiyo familia yenu?
Sasa kusema kuanzia hapo maybe tuendelee kuinvestigate. Juu mi yenyewe sijui hapo. Ni venye wanaendelea, okay, wanaendelea wakiplan hivyo.
Si ati
Hii ikikataa unajua obviously kuna plan B hivyo. But for now hiyo hapo ndo najua venye Lindah hivyo.
Si ati wamekutuma. Si ati wamekutuma. Uko sure tu haujatumwa?
Mi sijatumwa.
Unajua hiyo familia yenu mimi sisi trust. Sasa sijui nitakutrust aje, nitakutrust aje ndio niweze jua kweli chenye unaniambia ni true ama maybe umepangwa huko ama maybe umekam na Lindah na Lindah ako tu mahali then
Kusema ukweli hadi Lindah hanipendi. So hadi sioni venye tunaweza tembea pamoja.
Hiyo ni unajua hiyo ni wewe, mimi sijui kama wakupenda ama mnapendana, hiyo mimi sijui. Unaona? Hiyo mimi sijui. Nyinyi ndio mnajua nyinyi wenyewe kama mnapendana ama mpendani. Unaona? So upande wa Lindah kama hajafika home kumaanisha something is wrong. Wanataka mtoto wangu. Ni kama anawinda mtoto wangu.
Na wata make sure amepata mtoto wako.
Wata make sure wamepata mtoto wangu.
Eh, that is ukiacha like vitu tu hivyo. Okay, sahii tuseme Lindah yuko home, si ndio? Like Lindah ako tu around, tuseme hivyo. Obviously anakufuata kila mahali unaenda. Sasa inu tukienda kwa mtoto wako bila hadi kushughulika pale Lindah ako.
Hapo watajua pale mtoto wako.
We. Ni sawa basi. Unajua mimi kitu yenye iko mtoto siwezi peana. Na naomba kama ni kweli wewe umekuja kunisaidia, mbona usinisaidie nipate huyo Ann?
Pia mimi mwenyewe nataka kupata Ann.
Wewe mwenyewe unataka?
Nataka kupata Ann.
Haujui, kwa hivyo kumaanisha hujui penye yako.
Mi sijui pali yako, lakini najua vitu zenye wanaplaningi.
Wewe umekuwa ukisikiza hizi maneno wapi wenye unaniambia saa hizi?
Ni like, niko kwa nyumba nao. Si tunaishi nyumba moja. Wakiplan hizi vitu wako kwa nyumba. Senye dada yuko. Sasa na saa hizo mimi niko kwa nyumba. Sasa ndio ni like ile yenye nikiona tu mom na Lindah pamoja. Okay, kuna place yenye nitaenda and then nisikie vitu like ni peep nisikie vitu zenye wanasema.
Wewe huoni kama ni kweli wewe hujatumwa, huoni kama vitu tunasema hapa zitakupeleka zitakuingiza pabaya vile Ann saizi yako? Unajua kama ni kweli hujatumwa.
Ndo nifike hapa kwa kukuja nikutafute niongee na wewe inamaanisha sahii sijali kenye itafanyika. Ni bora tu nipate Ann. Na Ann arudi akuwe na mtoto wake tena. Juu najua ni mtoto mdogo. Anahitaji kuwa na mamake sahii. Acha hiyo sijui oh, like venye wanataka kumtoa sijui ndio watoe Ann tena waweke wakwe pamoja. But sahii mtoto anafaa kuwa na mamake. Mimi nataka kupata Ann.
So utanisaidia nipate Ann. Tebi, unajua, acha nikwambie. Kwa hii situation unajua nimepitia mingi sana. Shida, shida after shida. Kuna problems zimetokea kwa nyumba yangu, ndio maana tunaona tuko hapa. Na hizo problems tulisort. Lakini bado kuna shida fulani yenye sijamalizana na mtoto wangu. So tena shida ingine tena ya familia, mnangoja hii inaisha, hii ingine inaingia. It was, yani naona tu hii kitu ni kama tu ni setup na ni kama kitu tu inaendelea. Unaona? Hata mimi saizi by the way kusema tu kweli seti ni kwa ubaya, but your family mimi naona tu yani si familia mzuri. Sioni kama mko sawa, yani nyinyi kama hamnitaki mazuri.
Anyway, siwezi kublame.
Huwezi ni blame najua, lakini sasa unajua mimi pia nitakublame. Wewe vile huwezi ni blame, mimi nakublame.
Sasa unani blame na mimi mwenyewe nimetoka kwetu nimekuja hadi hapa kukwambia kila kitu yenye inafanyika na nimeofa kusaidia.
Hata Lindah pia alitoka tu huko yuko home kuja kwangu kuniambia stories zingine. Alianza na mambo na mtoto, kumbe nia yake ilikuwa ni akuja akae kwangu. Akaachana story ya mtoto, sasa akaanza kusema atoki kwangu, ati ataenda popote place naenda lazima atanifuata mpaka siku nitampea mtoto. Na nikimpea mtoto anampeleka mtoto alafu anarudi kwangu tunakaa naye. Imagine.
Hiyo yote nilikuwa najua.
So maybe hata wewe pia kuna nia zako, siwezi jua.
Mimi nia yangu ni tupate Ann.
Tupate Ann. So wewe ungefanya hivi, wewe ungeenda huko hivyo utafute Ann, ukimpata ndo unipigie simu niambie Raf nimepata Ann.
Kupata Ann si rahisi, acha nikwambie Raf. Kwa hiyo nyumba ndo nisikie hizi vitu zote nimepip nikisikia vitu zenye wanasema. Sasa hiyo ya kupata Ann, mimi sijui wameweka wapi Ann. Siwezi kufuatana nao siwezi. Hiyo nayo ni kitu siwezi kubali.
Sio kitu. Na mbona usiambie basi babako?
Babangu nataka sitaki kumuingiza kwa hizi juu hiyo sasa itakuwa drama saa ingine, achana hiyo yenye tunakuwa tumeweka sijui oh, mama kona huyu, dada kona huyu. Sasa itakuwa imeleta drama ingine kubwa. That's why nimeona kabla ya kuambia dad nikuje nikuambie at least tusaidiane tupate Ann hii kitu ishe. Juu tukipata Ann ni kama tumesolve hiyo problem yote.
Mimi Ann namdai, nikishampata itakuwa better juu. Saizi mimi mtoto naye siwezi kapeleka ushago obvious. Na mtoto siwezi peana mtu yoyote. Lazima penye naenda lazima nikuwe na mtoto. Unaona? Na sasa ukisema your family wako after something, hiyo ni kama hamtaki nikae na amani na mtoto wangu, but no problem. Si unaona, si nilikwambia your mom is here.
Wewe unafanya nini huku kwa bwana Ann?
Si nilikwambia?
Nimekuja kumuona.
Ama umeleta maneno za uongo hapa? Hmm?
Nimekuja kumuona.
Umejua wewe ni mwongo.
Madhe kuna
Hmm?
Tebi hana shida. Tebi tumekutana tu hapa njiani.
Na kwa nini hakuniambia akikuja huku?
Sasa sijui, mimi sijui mambo yenu huko nyumbani.
Namjua anaweza kuwa analeta maneno za uongo hapa.
Maneno za uongo aje? Kwani kuna jambo yenye ilikuwa nafaa kuni mbona umekuja wewe huku?
Mimi nilikuwa napita tu huku. Eh.
Unapita tu huku aje na hujazoea kuja huku?
Niliona nipite huku. Nikuje. Inaweza kuwa ameleta maneno. Unaona bila anatetemeka.
Maneno gani yenye ameleta? Nini umetoka kufanya nyumbani? Nini umetoka kufanya?
Uko na ukweli? Ama unataka wasichana wangu wote?
Nani?
Wewe.
Mimi sasa mimi si unajua mimi Tebi ni kama sister yangu. Siwezi kumfanyia chochote.
Hapana.
Madhe, unajua madhe mimi sina shida na nyinyi, lakini kuna shida moja tu peke yake. Anna kwa wapi? Nasikia story kuna kitu inaendelea.
Ana hata mimi sijui, wewe ndio umejua mali ulimfukuza mali alienda.
Mama, acha kudanganya.
Sidanganyani. Uko na ukweli? Unaona bila nasema?
Ah, mbona unataka kupiga Tebi kama mama, mbona Tebi anakuambia waache kudanganya?
Si anasema nadanganya na siwezi sema uongo. Huyo Ann ndio nataka. Natafuta mali ulimpeleka. Ulimpeleka wapi?
Ah, madhe. Unajua penye Anna ako? Haujui?
Mimi sijui.
Haujui?
Mam na Lindah wanajua.
Ati mimi najua. Sijui.
Mama, unajua madhe, mimi sitaki story mob na hii familia yako. Si unajua mimi nilioa msichana wako Ann. Unajua hiyo. Na Lindah jana alikuja kwangu. Kuna vile kuna story inaendelea kati yenu nyinyi, hiyo familia yenu. Nani alituma Lindah kwangu? Mbona mnataka nioe Lindah?
Kwa kijana wangu, unaona kwa wasichana wangu wote watatu nawajua. Nikikwambia oe Lindah, Lindah tabia yake ni mzuri. Ann tabia yake si mzuri. Hata huyu ako karibu na wewe hapa.
Tabia ya Ann
Unaona bila ameanza uongo hapa.
Tabia ya Ann na huyu si mzuri aje? Aje, mimi najua sikuelewi. Na Lindah, na mbona unataka Lindah ndaoleke na mimi?
Sioni bila Nataka uoe huyo Lindah.
Mimi siwezi oleka, mimi siwezi oa Lindah, obvious. Hiyo ni kitu yenye iko. Lindah siwezi muoa.
Huyo ndio nataka umuoe.
Mbona mna force nioe Lindah?
Huyo ndio alikuwa anafaa umuoe.
Kwa nini? Hiyo ndio swali langu. Kwa nini? Na si Ann tumeshapata naye mtoto. Mbona mniforce? Ama nini? Kuna something inaendelea. We, unajua mimi sikuelewi. So uliacha mamako nyuma, wewe ukatangulia. Kuna something mnajaribu kunifanyia, si ndio?
Mimi sikujua mama anakuja hapa. Mimi kenye nimekwambia ni ukweli, mam na Lindah anajua pali Ann ako. Na anataka uoe Lindah. Mama, mwambie ukweli.
Nataka aoe Lindah lakini
Mwambie pali Ann ako.
Anna sijui mali yako. Huyu ndiye amejua mali Anna ako. Na yeye ndiye atamtoa.
Mama, wewe ndio utatoa.